Kumbuka hapa nchini Tanzania na barani Afrika kila siku tunahimizwa uwepo wa viongozi vijana ambao viongozi hawa ni lazima wakaandaliwa. Na kwa kuliangalia hili sasa, faida ya kuandaa viongozi vijana, tunaungana na mwenzetu Venanse Majula ambaye ni Mtanzania aliyehudhuria mafunzo ya uongozi huko Cairo, Misri. Unaambiwa ni vizuri ukajifunza kwa wale ambao wamefanikiwa. Venanse, habari za asubuhi, kama unatupata karibu sana.
Habari za asubuhi.
Huku kwetu ni njema. Tuambie, bado upo hapo Cairo au umesharejea hapa Tanzania?
Hapana, bado niko Cairo. Tuna programu ya uongozi ama mafunzo ya uongozi wa kimataifa kwa wiki mbili na leo ni siku ya sita. Kwa hiyo bado niko Cairo.
Tupe kwa muktasari, kwa ufupi, yule kijana ambaye yupo hapa Tanzania apate ufahamu ni nini hasa ambacho kimelengwa katika mafunzo haya.
Haya ni mafunzo ya uongozi wa kimataifa kwa vijana ambao wanatoka kwenye mataifa yanayotoka nchi za kusini mwa dunia, wanasema nchi ambazo zinaendelea, bara kutoka kama bara la Afrika, bara la Asia, lakini pia bara la Amerika ya Kusini, lakini pia na Ulaya ya Mashariki. Kwa hiyo ni programu ambayo iko chini ya serikali ya Misri, chini ya Wizara ya Vijana na Michezo, ambayo inafadhiliwa na ofisi ya Rais wa Misri Mheshimiwa Fattah El-Sisi. Kwa ni programu ya uongozi wa kimataifa ambayo inaleta pamoja vijana kutoka mataifa ya Afrika, Asia, kusini mwa Amerika na Ulaya ya Mashariki.
Wao wanasema wameona ombwe gani hadi wanaona kuna umuhimu wa vijana kufanyiwa mafunzo haya na hii program. Wameona tunakosa nini vijana huko Afrika?
Lengo kubwa ambalo programu hii inalenga ni kwamba kuhamasisha nafasi ya vijana katika kuchagiza maendeleo, lakini pia katika uongozi, katika masuala ya teknolojia, siasa, lakini pia katika masuala mazima ya uchumi. Kwa hiyo hii programu imepewa jina la Nasser kwa maana ya rais wa pili wa Misri ambaye alikuwa ni miongoni mwa viongozi wa Afrika ambao walichagiza sana mataifa ya kusini, wanasema mashirikiano ya kusini kusini, kwa maana mataifa ambayo yalikuwa yanainuka kiuchumi na ambayo yalikuwa hayafungamani na upande wowote, kwa maana ya upande wa mashariki ama upande wa magharibi, kwa maana mataifa ya Ulaya. Kwa hiyo ni programu ambayo imelenga kuleta uwiano ama msawazo baina ya upande wa kusini mwa dunia na upande wa kaskazini. Kwa hiyo inajaribu kuwainua vijana wawe na uelewa wa nini viongozi wa awali walifanya kama kina Rais Nasser wa Misri, akina Kwame Nkrumah Ghana, ya Julius Nyerere kutoka Tanzania na wengine wengi ambao walijaribu kupigania kuwepo na mizania ya kimaendeleo, kisiasa, kiuchumi baina ya mataifa makubwa na mataifa yaliyokuwa yanachipukia kiuchumi. Kwa hiyo ni programu ambayo inatuleta pamoja vijana ili tuwe na uelewa wa mambo ya zamani, tutumie uelewa huo kuungamanisha na mambo yajayo, kwa maana ya nafasi yetu sasa katika kuchagiza maendeleo katika nyanja za kisiasa, kiuchumi na kijamii kwa sasa na kwa muda unaokuja pia.
Kabisa Venanse, kama ulivyozungumza hivyo, umuhimu mkubwa sana upo kwa vijana kujifunza kwa wale wazee wetu walifanya nini. Wao walikuwa wanatukomboa sisi kwa wakoloni, lakini na sisi sasa hivi tuna jukumu la kukomboa bara letu kuwa huru kabisa kiuchumi. Tulikombolewa katika kujitawala na babu zetu wakatukomboa, na sisi tunatakiwa kuacha legacy, kuacha kumbukumbu kwamba na sisi tulifanikiwa kukomboa bara hili kwa upande wa uchumi, na hicho ndicho ambacho pia ni cha muhimu sana kwa vijana kufahamu. Venanse, tujuze hili swala la majukumu ya vijana. Tunatakiwa wao, ulivyozungumza, tunatakiwa kujifunza kwao, lakini walitukomboa ili tuweze kujitawala wenyewe. Sasa tunajitawala wenyewe. Vijana viongozi wa sasa wana jukumu gani jingine ambalo wanasema hapo?
Jukumu jingine ambalo wawasilishaji wengi ama maeneo mengi ambayo tumekuwa tukienda wanahimiza kwanza vijana kuwa na taarifa nyingi za masuala yao katika jamii na katika mataifa yao. Tunatakiwa kufuatilia mambo yote kwa maana masuala ya kisiasa. Kwa mfano labda nitoe mfano mwepesi, Tanzania kumekuwa na uwasilishwaji wa bajeti za wizara mbalimbali kwenye bunge la Tanzania. Kwa hiyo mfano huo pia unaweza ukatumika kwamba vijana wa Tanzania wawe watu ambao wanafuatilia hizo bajeti, wazisome Wajue kwenye bajeti kuna vitu gani, kuna vipengele gani ambavyo vinawahusu vijana kwa mfano, ama ni kuna taarifa gani ambazo wanaweza wakazitumia wao kuwa na uelewa na kuwasaidia katika kushirikiana na serikali ama kuihoji serikali ama kuikumbusha serikali kuhusu mambo ambayo imejiwekea kwenye hizo bajeti. Kwa hiyo tunahimizwa sana kuwa na taarifa sahihi kuhusu masuala mbalimbali yanayoendelea katika mataifa yetu, lakini kufuatilia masuala ya kikanda, masuala ya kimataifa katika nyanja zote za maisha, kwa maana ya siasa, uchumi, lakini pia masuala ya kijamii. Lakini pia tunahimizwa sana hapa kuchagiza maendeleo ya teknolojia, kwa maana matumizi ya mitandao ya kijamii na aina zingine za vyombo vya habari, wanasema media, katika kuwasiliana, lakini pia katika kuratibu masuala mbalimbali ya kiuongozi, kama ni kampeni, kama ni masuala ya wakati wa uchaguzi. Tutumie pia vizuri majukwaa ya kidigitali katika kuhakikisha kwamba tunashirikiana na walioko madarakani kufanya kuchagiza maendeleo, lakini pia tunawakumbusha walioko madarakani kupitia teknolojia hizo kwamba jamani, mlituahidi hivi ama mlisema hivi ama tunahitaji mambo haya na ni wakati ambao mnatakiwa kutekeleza. Na kitu kingine ambacho kinazungumzwa sana hapa ni kwamba Afrika ni bara tajiri ambalo lina rasilimali nyingi na kwa muda mrefu zimekuwa zikitumika vibaya kwa sababu ya ukoloni, lakini pia kwa sababu ya uzembe ambao upo katika bara la Afrika. Kwa hiyo tunakumbushwa sana kwamba Afrika ni bara tajiri na sisi kama vijana tuwe watu ambao tuwe kama walinzi wa rasilimali ambazo zipo kwa kuhakikisha kwamba tunakuwa viongozi waadilifu, tunakuwa viongozi ambao tuna jicho la kuona tatizo, lakini pia tuna jicho la kutoa suluhu kwa tatizo ambalo tunakuwa tunaliona. Kwa hiyo maeneo matatu hayo yamezungumzwa sana.
Shukran sana Venance, bila shaka mengine ambayo utaendelea kujifunza, umezungumza hapo kwa mitandao ya kijamii, utakuwa una tweet, tutakupata at
Venanse Majula.
Shukran, tutapitia hapo, na kwa wewe kijana ambaye unatamani kujua mengi utakaojifunza huko, nenda pale mjini Twitter @VenanceMajula. Venance, tunawatakieni kila la heri.
Shukrani, asante sana na bye bye kutoka hapa Cairo.
Shukran. Haya, Venanse Majula huyo tumezungumza naye, mwakilishi wa vijana kutoka hapa nchini Tanzania ambao wameshiriki katika mkutano huo wa kuwafunza vijana hasa hasa kuwaandaa kuwa viongozi wazuri wajao.